Wakati dunia ikiwa katika fumbo kubwa sana, ikiwa inatamani kufahamu historia nyingi ambazo bado hazijawa na uwazi. Siku ya leo mimi nafungua kurasa niweze kukusimulia kuhusiana na chanzo cha hadithi na simulizi za vampire. Sasa siku ya leo wacha umfahamu Dracula. Je, ni kweli simulizi na historia kuhusu vampire? Siku ya leo wacha tufungue kurasa hii inaitwa BONGOSTAR Media. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami na kukaribisha kwa mikono miwili, tafadhali tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele. Bado mimi na imani kubwa sana kwamba wewe ni mmoja kati ya watu muhimu sana katika familia yetu ambaye umekuwa ukifuatilia historia mbalimbali ambazo kila siku nimekuwa nakuletea. Mimi nikupongeze sana katika hilo. Sasa siku ya leo tukiwa tunafungua kurasa na kufahamu mengi kuhusu vampire. Wengi na imani hawafahamu historia za huyu kiumbe. Kiukweli vampire anapendelea kuvaa suti pamoja na koti kubwa jeusi, lakini pia anapenda kukaa katika kiza, kwani mwanga wa jua umefanywa kuwa hatari katika maisha yake yote. Huyu kiumbe amejaa tamaa ya kuwinda na hawezi kuvumilia uteja wake bila kunywa damu ya binadamu. Kizani ndiyo mahali ambapo anawasubiri wale wasiokuwa na hili wala lile, ambao anataka kuwawinda na kuwafanya kitoweo chake kwa kuwauma katika meno yake ambayo ni makali, meno yenye ncha kali sana. Baadaye anawanyonya damu binadamu hadi nafsi yake itosheke, ndipo anafarijika na maisha yake yote yamekuwa hivyo. Sasa nilikwambia tuweze kumfahamu Dracula na historia zinazomhusu huyu vampire. Dracula ni nani? Jina Dracula limeanza kufahamika ulimwenguni kuanzia mwishoni mwa karne ya 19 baada ya mwandishi mahiri sana wa kipindi hicho aliyekuwa anaitwa Bram Stoker kuweza kuelezea maisha ya kiongozi na shujaa wa Romania aliyekuwa anaitwa Vlad the Impaler. Na wanahistoria wamethibitisha kuwa kiongozi huyo alikuwa na sifa ya kupenda kunywa damu ya binadamu. Vlad wa tatu alizaliwa mwaka 1431 huko Transylvania kama mwana wa pili kwa baba yake aliyekuwa anaitwa Vlad wa pili. Kwa hadithi mbalimbali zinazohusu maisha ya vampire zinaelezea kwamba Transylvania kama chimbuko la Dracula katika himaya yao ambayo sasa inafahamika kama Romania, ambapo kisa chake kiliweza kuelezewa kuwa kutokana na ujasiri aliyokuwa nao baba yake kipindi hicho na umaridadi wake mkubwa kipindi akiwa vitani, akapewa jina la Dracul, ambapo neno hili ni neno la asili kutokea huko Romania lenye maana ama tafsiri ya dragon ama shetani, na kwa kuwa alipewa jina hilo na mwanaye akaitwa Dracula, jina lenye maana ya mtoto wa shetani ama mtoto wa dragon. Vipo visa vinavyoongelea sababu ya Vlad the Impaler kupenda kunywa damu za binadamu wenzake, ambapo inasemekana katika jitihada zake za kulinda watu wake kutokana na maadui waliokuwa maadui wao walikuwa na nguvu kubwa sana za kijeshi kuwazidi wao. Sasa ikamlazimu Vlad kufanya maagano ya kizuka chenye nguvu za miungu kwa kunywa damu ya kizuka hicho ili aweze kuwa na nguvu zisizokuwa na mfano wa binadamu yoyote ule kuwahi kutokea duniani. Vlad akafariki baada ya kunywa damu ya kizuka hicho na akazinduka upya tena katika maisha akiwa na nguvu zisizo za kawaida kuwahi kutokea katika historia ya dunia. Akaweza kuwa na kiu kali sana ya damu ya binadamu. Binadamu aliye hai kwake ilikuwa ni kama unaona biriani ambalo linapatikana huko Sinza. Akaweza kupewa laana ya kuishi milele na kweli akaweza kuishi milele. Huo haukuwa mwanzo wa hadithi za mikasa ya viumbe wanaonyonya damu za binadamu kama chakula. Inaaminika mikasa ya vampire imeanza kuongeleka katika jamii tofauti tofauti kwa miaka 800 huko iliyoweza kupita. Kwa nukuu za hadithi mbalimbali zinazowahusu viumbe hawa wenye muonekano wa kibinadamu ni kuwa pamoja na kutisha kwao na kuwa na uwezo wa ajabu, lakini hawawezi kuingia ndani ya nyumba ya binadamu. Kama hujamkaribisha hawezi kuingia, lakini kwa kuwa wana muonekano wa kibinadamu, watu wengi walikuwa wakirubunika na kuwakaribisha majumbani kwao. Wakishaingia basi wanaweza kudhuru familia nzima ama hadi pale ambapo watatosheka damu. Pia viumbe hawa Wana sifa ya kubadilika, muda mwingine wanaweza akawa popo, bundi, panya au mara nyingine anajigeuza na kuwa mbwa mwitu. Na katika vitu vikubwa vinavyowadhuru ni vitunguu swaumu pamoja na alama ya msalaba. Hizi ndizo kinga pekee ambazo toka kipindi cha kale huko waliweza kuvigundua kama ndiyo njia pekee ambazo zinaweza zikawadhuru hawa viumbe. Neno vampire limeanza kusikika katika jamii ya kizamani sana ya watu wa Slavic. Kipindi hicho halikuwa neno maarufu sana katika historia ya dunia hadi katika zama za maendeleo ya kisayansi, kipindi ambacho wanadamu wengi walianza kuamini vitu vyenye vithibitisho kutokana na historia mbalimbali na utafiti ulioweza kufanyika na kupelekea wanahistoria kufanya tafiti kwenye makaburi na mapango ya kizamani, na hapo ndipo wakagundua uwepo wa viumbe ambao wanazinduka kutoka makaburini na kunywa damu za binadamu. Stori hizi zikasambaa sana na zikaweza kuaminika kwa watu wengi duniani. Stori hizi zikakaa sana midomoni mwa watu. Hakukuwa na umbea kama wa Instagram kipindi hicho, sijui huyu kafanya hichi, msanii kafanya kiki hii. Hakukuwepo na stori hizo, bali ilikuwa ni stori kumuhusu kidume anayejificha katika kaburi lake katika nyakati za mchana na kusubiri kiza cha dunia kiingie ili aweze kufanya yake. Na kiza kikifika huifanya dunia kufanana na kuzimu. Yeye kila mtu atakayeonana naye ataitamani damu yake. Profesa wa historia za kale kutokea katika chuo kikuu cha Florida aliwahi kukosoa hadithi kumhusu kiongozi huyu wa Transylvania kuwa na mahusiano na kisa cha Dracula. Watafiti wa hadithi za kizamani waliwahi kusimulia kisa kingine kinachoaminika kuwahi kutokea katika moja ya falme kubwa duniani. Katika miaka ya zamani, zamani za enzi hizo za kale, kipindi wahenga wa sasa walikuwa bado ni vijana sana, yani vijana wabichi kama wewe ama mdogo wako, walikuwa na mwanajeshi hodari sana aliyetokea katika familia ya kifalme. Matukio yake ya kishujaa na uhodari wake wa mapambano hayakuwa na mfano katika historia ya dunia. Jina lake alitajwa kwa hofu sana na maadui miaka nenda rudi. Jina lake likaweza kuhadithiwa kwa kunong'ona katika vinywa vya mashujaa wengi duniani, lakini sasa jina lake limepotezwa katika muda na kuweza kutokomea milele. Huyo shujaa aliitwa Gabriel Belmont. Kama ilivyotabiriwa, yeye alikuwa mtu pekee mwenye uwezo wa kumuua mwana wa shetani. Kwa kuwa yeye alikuwa tumaini la mwisho kwa watu wake, akaweza kujitoa kupambana na mfalme wa kuzimu. Na kama maneno ya kinabii yalivyoweza kutabiri, Belmont akafanikiwa kumuua mwana wa shetani. Lakini cha ajabu, baada ya kufanya hivyo, roho yake ikamezwa na nguvu za giza alizoweza kupambana kuziteketeza. Naye akabadilika na kuwa kiumbe hatari zaidi mwenye roho ya kishetani, kama maneno ya kinabii yalivyoweza kutabiri kuwa kwa yoyote atakayeweza kumuua mfalme wa viumbe vya kuzimu, basi atakirithi kiti cha ufalme wa kuzimu na kukitawala kama mwana wa shetani. Kipindi hata kabla karma hiyo haijatimia, mbali na ufahamu wa Gabriel, mke wake ambaye alikuwa ni mke kipenzi sana aitwaye Marie alijigundua kuwa yeye ni mjamzito. Lakini kikundi cha watumishi wa Mungu waliweza kumuonya sana Marie kuhusu utabiri wa kale na karma mbaya iliyo mbeleni mwa mumewe. Basi kwa shingo upande na moyo mmoja akafanya ujauzito wake kuwa siri ili aweze kumlinda mwanaye. Kwa kuwa iliandikwa kuwa endapo Gabriel Belmont akiwa mfalme wa kuzimu, kiumbe pekee atakayeweza kumuua atatokea kwenye uzao wake. Basi mwana wa Gabriel alipoweza kuzaliwa akafichwa ili baba yake asigundue. Akaweza kulelewa kwa siri na watumishi wa Mungu kama mwanajeshi mtakatifu, ili siku moja aje kuwa tayari kumuua baba yake mzazi kama ilivyoweza kutabiriwa. Na hiyo siku ikafika miaka 25 baadaye. Kwa kipindi hicho Gabriel Belmont alikuwa vampire mwenye nguvu zisizo na mfano kuwahi kutokea duniani. Alikuwa akijulikana kama Dracula, yani mwana wa shetani. Watumishi wa Mungu wajiitao Brotherhood of Light wakapambana katika vita vikali dhidi ya jeshi la kuzimu lililo chini ya Dracula. Sasa Trevor Belmont ambaye alikuwa ni mtoto wa shujaa Gabriel Belmont, sasa alikuwa mwanaume mkubwa akijua ukweli wa asili yake na dhumuni analotakiwa kulitimiza ili kuweza kupambana na yule baba yake mzazi Ili amalize aibu iliyokuwa juu ya familia yake kwa miaka yote. Pamoja na kujilinda kwa maisha yake yote, Trevor akashindwa kupambana na baba yake mzazi, kwani unaambiwa nguvu za Dracula zilikuwa sawa na nguvu za majeshi ya mataifa mengi duniani. Kipindi akiwa anakata roho, Trevor akajitambulisha kwa Dracula jina lake na kutaja jina la mama yake. Ndipo Dracula alipogundua kuwa Trevor alikuwa ni mwanaye. Dracula alichanganyikiwa sana kwa huzuni na kwa hasira kali ikampanda dhidi ya ufunuo wa miungu uliokuwa lazima uweze kutimia. Akahangaika bila mafanikio akijaribu kumwokoa mwanaye, akamnywesha damu yake mwenyewe yenye uwezo wa kufanya kiumbe kirudi katika uhai, lakini alikuwa amechelewa. Dracula akaweza kumzika mwanaye kwenye kuta za hekalu lake la kifalme, na hapo akaweza kuahidi kisasi juu ya ulimwengu mzima, akiamsha jeshi la viumbe ambao hakuna binadamu aliyewahi kuwasikia. Akaifanya dunia kuwa sehemu hatari zaidi ya kuzimu. Akajiahidi kuwinda watoto wote wa Mungu kwa miaka yote atakayoishi. Baada ya karne na karne kupita, Dracula akaendelea kuishi na inaaminika yupo hadi hivi sasa. Ebana, inawezekana hii ni historia ambayo imekufanya kidogo uweze kufunguka na kufahamu baadhi ya siri kuhusu hawa vampire. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey na hii inaitwa Bongo Star Media. Mimi ni kushukuru wewe ulichukua muda wako kuweza kuitizama hii makala kuanzia mwanzo hadi mwisho. Siku njema iwe nawe, mimi nakuthamini na nakupenda sana. Bye bye.